Kwa Yohane Paulo wa Pili nilikuwa kutoka Tanzania, nilikuwa wa kwanza.
Ndio. Wow.
Lakini ni wazi kutoka Afrika alikuwa amewapatia wengine. Alikuwa na desturi yeye, tarehe 6 mwezi Januari kwa kadri ilivyowezekana alikuwa anakusanya wale watu wanaopata nani waskofu, anawaalika kwenda nani Roma, na anatoa nani waskofu kwao walioweza kupata nani kwa tarehe hiyo ya tarehe 6 Januari. Kwa hivyo ikawa ni kwa bahati nasibu au kwa mpango wa Mwenyezi Mungu nikawa ndio nimeangukia pale. Niliteuliwa mwezi Novemba mwaka wa 97, no, mwaka wa 83, alafu ndio nikaenda kwa Januari 6 mwaka wa 84.
Na okay.
Ndio.
Tumewahi kukuona katika baadhi ya picha ukiwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ndio.
Hebu tushirikishe hiyo moment baba, huwa inakuwaje? Manake sisi ambao hatujawahi pengine kuwa karibu na hawa viongozi wakubwa wa kiroho, mnakuwa mnapiga story kama kawaida, mnazungumza kama kawaida. Hebu tushirikishe inakuwa ni moment gani pale ambapo wewe unakuwa na Baba Mtakatifu, labda mmekaa sehemu, nini huwa kinaendelea?
Kwanza ni vigumu sana kwa kupiga story. Ni kwa sababu ukijua kwamba Baba Mtakatifu ni askofu kwa ulimwengu mzima, wa kanisa zima la ulimwengu, muda wake ni mdogo sana. Kwa hiyo mnafika mnaongea nani, lakini mnaongea ya kawaida, lakini mara nyingi ni hasa anaendana na uchungaji wa kanisa au wa jimbo mahali unapokuwa na nini. Na Baba ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kuna occasion nyingine ambayo msingeweza kuziona. Kwa mfano, alikuwa na desturi tukienda kwa mikutano, maaskofu au makardinali tunapokwenda kwa mikutano kule Roma, anaalika vikundi vikundi, mnakwenda kula chakula cha pamoja, ama cha mchana au cha jioni, mnakula mezani kwake, mnaongea. Basi wakati ule mnamweleza hali ya kanisa inavyoendelea. Na alikuwa ni mtu wa watu kabisa, anaongea kwa nani, na mwongeaji wa kutosha, tofauti na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ni Waingereza wanasema ni reserved kidogo. Ni mtu mwema sana, ni mtu mwema sana, lakini ile reservation yake watu wengine wame interpret kwamba ni mkali au nini. Walikuwa wamempa majina mengi sijui nani, kwamba ni mtu wa kufuata sheria na hawezi kuongea mambo ya kawaida.
Straight sana.
Hapana, hata yeye mnaongea vitu vya kawaida kabisa. Ni mtu ukiwa pamoja na Papa Benedict huwezi kujisikia kuhofu, husikii kuhofu, unasikia kwamba uko pamoja na Baba, mnaongea na nini. Hata Yohane Paulo wa Pili hukai pale unaanza kusema nitasema nini, kwanza kutafuta kuchagua maneno ya kutamka. Hapana, hapana. In fact mimi nimekuwa na bahati, hata huyu nani wa sasa Papa Francisco, mnaongea vizuri. Wale wawili wa kwanza Benedikto na Yohane Paulo wa Pili walikuwa na urahisi zaidi kwa sababu waliweza kuongea pia hata Kiingereza kwa urahisi. Kwa hiyo unapata urahisi. Lakini Francisco ameteuliwa kutoka kule na Argentina, analoongea ni lugha anaongea kwa urahisi zaidi ni Kiitaliano.
Ni wazi Kispanish kwa sababu ndio lugha inayotumika kule nani Argentina, lakini na Kiitaliano. Kwa hiyo ukiwa wewe huko conversant ya kutosha kwa lugha ya Kiitaliano, hapo unapata nani, unafikiri mara mbili uchagua neno lipi, lakini si kwamba unaogopa nitatamka neno ambalo inakuwa ni shida ya kwako mwenyewe. Lakini ni unajisikia nyumbani. Kwa kifupi, kujibu swali lako. Tuseme kama nilivyosema toka mwanzo, kuna ile hamu ya kutaka kumfanya Mwenyezi Mungu akubalike na apokeleke kati ya watu. Hiyo ndio inakuwa ni kitu ambacho kimenisukuma wakati wote. Sasa huwezi kusema hiyo nani, hiyo ni kitu ambacho mtu ameacquire mwenyewe. Ni kwa kweli ndio maana ya wito, ni kwamba ni paji ambalo Mwenyezi ndiye analiweka ndani. Mimi siwezi kusema ni kwa sababu gani nilifikiria kwamba lazima Mungu ajulikane au sijui vitu gani. Kinyume chake nisikia tu ni kwamba imo ndani yangu. Imo ndani yangu. Na nitafanyaje hiyo? Basi unaanza kuhangaika kuitekeleza na kuifanya iwe ni reality siku hadi siku. Iwe siku hadi siku.
Na katika utume wako basi, unadhani kuna kiongozi yeyote wa kanisa hapa nchini au pengine na nje ya nchi ambaye amekuwa ni kivutio cha kudumu katika utume wako?
Mwanzoni kama nilivyogusia pale nani, kulikuwa na yule paroko alikuwa anaitwa Padre Andrea Schweizer, ni Mjerumani, aliyekuwa paroko nani, kule parokiani kwetu. Mtu mwema sana, mtu mzima. Ni wazi wakati ule anza kupata akili alikuwa tayari anaelekea miaka 25 ya upade. Kwa hiyo unamuona ni mtu mzima nani. Ule uwema wake ni kitu ambacho kilijenga na ni impression ndani yangu ya kusema kumbe mtu anaweza kuwa ni mwema hivi hata kama ni mgeni. Unaona ni mgeni Mjerumani, lakini ni mwema, watoto mnakwenda na ni wazi mgeni, hamwezi mkamchezea ovyo ovyo mkachafua kanzu zake nani, lakini kule kuwa karibu naye unafurahi. Na hiyo ndio nani imebaki ndani ya moyo wangu, ule uwema wa yule padre. Alishakufa ni wazi sasa miaka mingi, lakini ule uwema nikasema na mimi naweza nikawa mwema kwa watu wengine kwa kiwango hiki. Sasa kama nimefaulu ama sijafaulu, hiyo ni ya wengine kutamka, lakini ukweli ni ule wema wa yule padre ni haijafutika kichwani mwangu. Ni wazi na wengine hapa katikati wamekuja wamesaidia na nini na kutamka na ni individuals, ni singeweza kusema kwa zaidi, lakini ile ilibidi nitamke huyo Padre Andrea, mtu mwema.
Sawa. Na amina. Na wito wako kwa maaskofu, mapadre, hata wa kike na wa kiume pamoja na waamini upi?
Ndio, ndio. Tumwache Mwenyezi Mungu atende kazi ile anayotaka kuitenda ndani yetu, kila mmoja wetu. Tusimpangie Mwenyezi kusema mimi nataka kuwa hivi na nisipofikia hapo, niseme labda mfano usiokuwa mzuri sana, useme mimi nisipokuwa askofu hata upade haufai. Inakuwa bahati mbaya. Mtu ukiwa na mawazo kama hayo, Utateseka sana. Utateseka sana. Hali kadhalika katika hata kwa waamini walei, nisipokuwa mwenyekiti manake sina sababu ya kwanza kushughulika na mambo ya parokia au vitu gani. Hapana. Tukimwachia Mwenyezi Mungu atende kazi anayotaka kuitenda ndani yetu, kwa hakika yake tutaweza, tutafanikiwa. Lakini tukimpangia Mwenyezi, mimi lazima niwe kardinali, lazima niwe askofu, lazima niwe mwenyekiti, lazima niwe mtunza hazina. Na wengi wanapenda kutunza hazina kwa sababu wanaweza utaikosa hiyo na utakuwa huna raha na utaharibu kazi yake Mwenyezi. Utazuia wale ambao lazima.
Asante baba. Wakati huu muda ukitukimbia sasa, hebu waalike watu kwenye sherehe zako sasa, pamoja na kuwapa neno la baraka.
Ndio. Mimi naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami kwa nafasi ya jubilei ya miaka 50. Ni kweli kabisa niliyoyasema katika mazungumzo yetu sasa hivi kwamba sikutegemea kama nitakuwa hai kwa kipindi hiki, lakini Mungu amewezesha. Kwa hiyo ni mambo ya kumshukuru. Amependa mambo mengine yafanyike kwa sababu ya uwepo wangu au kwa njia yangu. Hayo yote pia ni ya kumshukuru. Wakati huo huo, katika mapungufu naomba msamaha kwa Mungu, naomba msamaha na kwa waamini na kwa yeyote yule ambaye aliona nimekuwa kikwazo badala ya kuwa msaada kwake kwa kumfikia Mwenyezi Mungu, basi apate nguvu ya kuanza upya na kuendelea. Na mimi pia bado, hata baada ya miaka 50 ya upadre, natamani kuanza upya kesho. Tunaendelea mpaka siku ile Mwenyezi atakaposema imetosha. Mwenyezi Mungu awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa Breez Online TV, tukizungumza na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikusihi usiache kusubscribe channel ya Breez Online TV, hakikisha unabonyeza alama kengele kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikikujia kutoka hapa hapa Breez Online TV. Asante na kwaheri kwa leo. Mimi naitwa Isaac Mziwanda.
Breez Online TV, the world comes to you.